Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nishukuru sana pia kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni ya leo, na niungane na wenzangu wote ambao kwa namna ya pekee kabisa wamempongeza Mheshimiwa Waziri, wamepongeza wasaidizi wake wote akiwemo naibu waziri, lakini ndugu zetu wa REA, na mimi niwapongeze kwa namna ya pekee na niwataarifu kwamba ule mradi wetu wa kuweka taa kwenye jimbo la Ndanda wenye thamani ya shilingi milioni 400 tunategemea kuusaini hivi karibuni, na Mheshimiwa Waziri umenisaidia sana kwenye hili. Sasa Ndanda kwenye kata zote za eneo la barabara kuu inayoelekea Masasi linakwenda kuwaka. Mheshimiwa Waziri, kazi zako nzuri ndizo zinazotufanya leo sisi tusimame na kukupongeza kwa sababu kwa nasa umetugusa kwenye maeneo yetu. Tulipoanza mijadala masuala ya REA, mimi binafsi nilikuja ofisini kwako tukiwa na waheshimiwa wabunge wenzangu wa Mtwara na nikakwambia pamoja na scope kubwa iliyoko kwenye jimbo la Ndanda, ninaomba concentration tupeleke kwenye maeneo mawili. Ulinikubalia na nimshukuru sana pia mkurugenzi wa REA, naye alinielewa ombi langu, na kazi sasa ya kuweka umeme kwenye vijiji vyote vya kata ya Mpanyani na vijiji vyote ya kata ya Msikisi inaendelea. Na mimi nitakwenda kushiriki zoezi la uwashaji. Nikiyasema haya sio maana yake kwamba kazi imekamilika kwa 100%. Bado mahitaji makubwa ya masuala ya umeme kwenye jimbo la Ndanda. Ukiangalia vijiji vya Mbemba, Mbaju na vijiji vingine vingi vinavyozunguka jimbo la Ndanda, tuna mahitaji ya umeme. Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya pekee ninaweza nikakwambia kwamba Mheshimiwa Rais ameamua ugomvi. Wewe mwenyewe pamoja na wabunge wenzangu wa mkoa wa Mtwara tulikuja kwetu na kilio kwako kwamba Mtwara tuna tatizo kubwa, umeme umekuwa unakatika kila mara maeneo yote ya mkoa wa Mtwara, hasa kwenye wilaya ya Masasi, wilaya ya Newala, Mtwara mjini na wilaya zingine zote. Lakini umetuhakikishia ndani ya miezi mitatu ijayo unapeleka turbine yenye uwezo wa kufua umeme megawati 20 ambayo itakuwa kama ni suluhisho la awali, hakikisha unapata umeme wa uhakika. Hata hivyo, ndio maana nasema mama ametuamulia ugomvi. Wewe mwenyewe umetuelekeza na umetuambia kwamba pamoja na mradi huu wa REA unaotokea Songea wa gridi ya taifa kuleta umeme Masasi, umepata pesa nyingine ambayo itatoa sasa umeme Masasi kupeleka Maumbika. Kwa hiyo maeneo yote ya Ndanda, Chikukwe, Chigugu na vijiji vyote vya katikati hapa vitakuwa vinapata umeme wa uhakika kabisa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na haya mazuri ambayo wewe unakusudia kwenda kuyafanya, nizidi kukupongeza. Tumeshuhudia hapa swala la mradi wa LNG na faida zake sisi kama Watanzania wote tunazifanya. Bado narudia kauli yangu ile ile ya wazo kwamba mama ametuamulia ugomvi. Sisi wabunge wa mkoa wa Mtwara tulikuwa hatueleweki kwa wananchi wote wa mkoa wa Mtwara, kwa sababu mkoa wetu miaka 10 iliyopita ulikuwa juu kimaendeleo kwa sababu ya miradi mbalimbali ya gesi. Walikuwa na hamu kubwa ya kusubiri ili waweze kuona sasa utekelezaji wa miradi hii utafanyika lini. Ndoto kubwa tuliyosubiri kwa muda mrefu, na mimi niwatangazie wabunge wenzangu, niwatangazie wananchi wa Mtwara na Lindi, sasa inakwenda kutimia, inakwenda kuwa kitu halisi. Kwa namna pekee kabisa pia nimpongeze Mheshimiwa Hamida kuhakikisha amepambana na wewe Mheshimiwa Waziri kupata pesa za fidia kwa ajili ya wananchi wa eneo la Kikwetu na lile eneo lote ambao ni kama 5.5 billion wanafidiwa. Hii tafsiri yake ni kwamba mradi sasa unakwenda kutekelezwa. Haya ni mambo mazuri Mheshimiwa Waziri ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu, lakini tunakushauri sasa, hakikisha shughuli zinazofuata kutokea sasa za kutiliana sahihi, tuseme utekelezaji wa miradi, maandalizi yanafanyika kwenye maeneo ya Lindi na Mtwara ili kuweza kuchechemua uchumi wa maeneo haya. Lakini pia shughuli zitakazofanyika kwenye maeneo haya, badala ya kutumia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, badala ya kutumia bandari ya Dar es Salaam, hakikisha unawasisitiza hao wawekezaji, ikiwezekana tena kwa mikataba maalum, kwamba mizigo yao, shehena zao zishukie bandari ya Mtwara, zishukie bandari ya Lindi kama wataboresha, pamoja na kuondoa mizigo, lakini pamoja na uwanja wa ndege wa Lindi ili tuweze kunufaika zaidi. Hizo ni tu ni baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayapata pale. Lakini kikubwa ni kusisitiza, tumesikia kuhusu miradi mikubwa sana ya kimkakati. Ndio maana ndugu zetu wa Rudewa wanalia mpaka leo kuhusiana na swala la Liganga na Mchuchuma. Bado mradi huu umekuwa unatajwa lakini hautekelezwi. Tuiombe serikali sasa, kwa sababu wawekezaji wameshapatikana, jambo hili lifanyike kwa haraka ili sisi tuweze kuanza kuona manufaa haya ikiwezekana kabla hata mwaka ujao kwisha, mwaka huu wa fedha kwisha, Kazi hizo zianze kufanyika, eneo lile la Lindi lichangamke, maeneo ya Mtwara yote yachangamke, na wananchi waone kwamba serikali yao sikivu inawasaidia kuhakikisha haya yanafanikiwa. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukumbushe jambo moja. Mheshimiwa Kingu hapa asubuhi aliongea vizuri sana swala la Songas. Kwa sasa hivi mahitaji ya umeme ni makubwa. Hatujakamilisha bado mradi wa NLG Lindi, ule mradi wa Mtwara wa megawati 300 haujakamilika, lakini na mradi wetu wa bwawa la Nyerere haujakamilika. Kwa hiyo ona namna ya kukaa na watu wa Songas, boresheni hii mikataba inayotumia sasa hivi ili wananchi waweze kunufaika. Kulikuwa na swala jingine limeongelewa hapa, na ukienda kwenye ukurasa wa 36 wa taarifa ya kamati wanasema kwamba jukumu la vinasaba ambalo lilikuwa EWURA mwanzoni lilipelekwa TBS. Kimsingi anachosema kamati kwamba TBS wameshindwa kufanya hii kazi. Na kwa kutokuweza kufanya hii kazi maana yake ni kwamba gharama za mafuta zinaongezeka. Kwa sababu sasa hivi wanasema TBS iwezeshwe ili iweze kutengeneza vinasaba. Wanataka waanze kutengeneza vinasaba sasa hivi wakati bei ya mafuta inaongezeka. TBS iongezewe watumishi. Urasimu wa kupata watumishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaofahamu na kuna taratibu zake za kupata. Tuachane na hawa TBS kwenye jambo, tuwape watu ambao wana uwezo wa kulifanyia kazi ili tuende nao sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nilisema pale toka mwanzo kwamba kutokana na umahiri wako kwenye kazi zako na maeneo yetu sisi yanatofautiana. Kuna maeneo ambako kuna tatizo kweli la umeme, lakini nadhani una nia njema ya kwenda kutekeleza hilo. Lakini kuna maeneo ambako kuna afadhali. Sasa tukakamilisha haya maeneo yote mawili yaweze kufanana. Mkoa wa Mtwara una vijiji zaidi ya 780, vijiji 800. Lakini katika vijiji hivi karibia vijiji 300 havina umeme. Lakini kwa mikakati ambayo umetueleza sisi juzi, na ndio maana nakuambia hapa tena kwamba Mheshimiwa Rais ameamua ugomvi kati yetu sisi wabunge wa mkoa wa Mtwara na wewe, lakini kati ya wananchi wa mkoa wa Mtwara na mikoa ya Lindi pamoja na serikali yao sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tatizo kubwa ambalo lilikuwepo la umeme kwenye mikoa ya Mtwara na Lindi sasa linakwenda kwisha kwa hatua walizotueleza za muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Nisisitize tu kwamba hawa watu wanaokuja kuwekeza kwenye masuala ya gesi, ninaamini ofisi zao ziko Dar es Salaam. Ofisi zingine uliniambia wakati ule ziko Arusha, na ulisema kwamba mko kwenye cell, kwenye contained room ili muweze kufanya majadiliano kwa karibu zaidi. Nikuombe sasa Mheshimiwa Waziri, tayari tumeshafikia hatua nzuri na tunakwenda kwenye implementation. Ninaamini na wewe unatamani kufika Lindi kila mara ukaone namna tunavyoishi watu wa Lindi, tunavyoishi watu wa Mtwara. Kuwarudisha watu hawa nyumbani, tafsiri yake tunakwenda tena kuchechemua uchumi wa maeneo yetu. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tunategemea korosho tu, lakini sasa tunakwenda kutegemea mazao ya gesi, ikiwa ni pamoja na masuala ya mbolea, lakini pamoja na usafirishaji. Bandari yetu ya Mtwara serikali imeweka pesa nyingi sana kuhakikisha inatumika. Sasa tunapata bahati nyingine, mradi wa gesi unakwenda kutekelezwa kwenye maeneo haya. Nikuombe sana, ninaamini una timu sikivu, na jana nilipata taarifa pia timu yako, watu wengine tayari wameshashuka chini kwenda kufanyia kazi ya malalamiko ambayo tulikuletea ofisini kwako. Mheshimiwa Waziri, mimi niungane na wote waliokupongeza. Sasa tunataka tuyaone yale uliyotuambia juzi yanakwenda kutekelezwa. Tatizo la kukatika katika kwa umeme Masasi, Ndanda na maeneo mengine yote ya Mtwara pamoja na wilaya za Lindi yao yamekwisha kwenye kipindi tulichokubaliana. Siku 90 si nyingi. Tutarudi tena hapa, tutakuja kuulizana kwamba Mheshimiwa Waziri ulituahidi kwamba ndani ya siku 90 matatizo haya ya umeme yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo tunataka tuone ya mambo unakwenda kuyaimplement. Nimpongeze tena sana Rais, na nitumie ile kauli yangu ya mwanzo kwamba Mheshimiwa Rais ametuamlia ugomvi sisi wabunge wa Mtwara. Asante sana kwa nafasi hii, nikupongeza kwa kazi zako. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.